Neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 11 tutaishia ule mstari wa 15. Tuishie 14. Mstari wa 14. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba rehema, sema nasi kwa neno hili katika jina la Yesu. Amen. Tuketi. Nimechagua somo hili kwa sababu leo ni sikukuu ya mavuno, lakini naomba niseme maneno machache kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo nafikiri ya kwamba shina moja la mabaya ya kila namna ni katika kupenda fedha. Fedha sio mbaya, lakini fedha usipokuwa makini inaharibu tabia, inaondoa uchaji. Ndio maana Mungu anawatahadharisha wana wa Israeli ya kwamba watakapoingia katika nchi ya Misri, nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi yenye manono, nchi yenye ngano, nchi yenye mafanikio. Anajua watakapoingia katika ile nchi watafanikiwa sana. Lakini anasema mtakapoingia katika ile nchi ya Kanaani, jihadharini, yani mchukue tahadhari, mafanikio mtakayoyapata msije mkamsahau Bwana Mungu wenu kwa sababu ya mafanikio yenu. Msije mkamsahau Bwana Mungu wenu kwa sababu ya kufanikiwa sana. Kwa lugha nyingine anataka kusema mafanikio yasiwalevye. Msilewe kwa kuwa mmefanikiwa, kama vile mlevi asivyojitambua. Na anaposema jihadharini, maana yake hali hiyo haiji kwa kujitambua, inakuja kwa kumnyemelea mtu, inakuja kwa kumuiba. Hali ya kumsahau Mungu haiji kwa ghafla, haiji tu kama mtu anayegonga mlango au anayevamia, inakuja kwa kumnyatia mtu. Kwa hiyo ni rahisi kuibiwa, ni rahisi kusahau, kwa sababu haiji kwa kutaarifu. Yaani taratibu hali inaweza kuwa inabadilika. Anasema jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Mstari wa 12 anarudi anasema angalia. Kwa lugha nyingine anataka kusema uwe makini. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri. Jenga nyumba nzuri ni jambo jema kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kujenga nyumba za fahari Ni jambo la baraka kwa watu wa Mungu. Kula na kushiba ni jambo la baraka kwa watu wa Mungu. Kufanikiwa ni jambo la baraka kwa watu wa Mungu. Kununua magari ni jambo la baraka kwa watu wa Mungu. Ila tuchukue tahadhari, hivyo vitu tutakavyovipata visiteke mioyo yetu kiasi cha kumsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakiwa na maduka, biashara zimeongezeka, wanakuwa busy sana. Na wanapokuja kuwa busy sana kwa sababu na kazi zimeongezeka, zinafanya mtu awe busy. Na ule ubize unamfanya basi amsahau hata Mungu, kwa sababu shughuli zinamdai. Safari zinakuwa nyingi hata kumsahau Mungu. Kampuni imepanuka kila upande, kunahitaji usimamizi. Kwa usimamizi unapoongezeka ndivyo mtu anavyomsahau Mungu. Kwa sababu ya majukumu yanavyozidi kuwa mengi, watu wanasahau upande wa Mungu, wanabaki upande wa shughuli zaidi. Biblia inasema mahali pengine, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajenga nyumba nzuri sana, wanahamia zile nyumba, hawatoi shukrani kwa Mungu kwamba Mungu umeniwezesha kujenga nyumba nzuri hii, hebu nikamshukuru Mungu. Kuna watu wanaingia nyumba hata hawataki kuziweka wakfu kwa Bwana, kwamba mchungaji, tunaomba tukafanye ibada kwenye nyumba yetu kabla sijaingia, kabla sijahamia hii nyumba. Mchungaji, njoo na wazee wa kanisa mje muizindue rasmi. Tunasahau, tunaangalia mapambo ya nyumba yetu na fahari ya nyumba yetu, lakini kwamba Mungu amehusika kukuwezesha kufanikiwa kujenga nyumba, tunasahau. Msahau Bwana Mungu wako. Umenunua gari, unalifurahia wewe, unasahau kwamba hiyo gari inatakiwa kuwekwa wakfu kwa Bwana. Mara nyingi mimi nimesema kama unafurahi, kama unachukia haya, lakini chochote unachokipata sisi tunasema ni mali ya kanisa. Uliye Mkristo, chochote ulicho nacho wewe Mkristo wa kanisa la Lutheran Tunduma, hicho kitu ni mali ya kanisa la Lutheran Tunduma. Nasema kwa nini? Kwa sababu kwanza anatumia Mkristo wetu. Kwa hiyo ni chetu, maana anatumia Mkristo wetu. Wanatumia watoto ambao ni Wakristo wetu, atatumia mume ambaye ni Mkristo wetu, atatumia mke ambaye ni Mkristo wetu. Kwa hiyo hicho chombo ni mali yetu jamani, kwa sababu wanatumia Wakristo wetu. Hizo nyumba ni nyumba zetu, kwa sababu wanaishi Wakristo wetu, wanafanya na ibada mle Wakristo wetu. Kwa hiyo ni nyumba zetu. Hiyo gari ni gari yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tukubaliane kuweka wakfu kwa Bwana, kwa sababu ni nyumba ya kanisa. Anachotuambia, kwa nini usije ukamsahau Bwana Mungu wako? Ule mstari wa 8 anasema, wa 18 anasema, basi bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kumbe Mungu anapokupa nguvu za kupata utajiri, Anaimarisha agano lake. Sio kwamba anakupa tu hivi hivi. Agano lake mahali pengine anasemaje? Katika kitabu hiki kuna mstari mmoja unasema hivi. Agano lake linasema hivi. 15 Kumbukumbu la Torati. Lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki, iwe urithi wako. Kwa hiyo hilo ni agano. Ameahidi hakutakuwako maskini kwenu. Kwa hiyo wewe unapopata utajiri, unapofanikiwa, ni Mungu analithibitisha agano lake. Ni yeye anayekupa nguvu wewe za kupata utajiri. Ni Mungu anayekupa uwezo, ni Mungu anayekupa akili za wewe kufanikiwa. Sasa ukilijua hilo, ndipo anasema usije ukamsahau Bwana Mungu wako anayekupa akili, anayekupa nguvu za kupata hayo mafanikio. Usilewe, usichekelee tu, usidhani ni nguvu zako. Maana wako wengine leo wanaokota makopo barabarani. Usifikiri walimkosea Mungu sana. Wewe Mungu amekupa akili. Bwana asifiwe. Usifikiri ni kwa nguvu zako. Kuna watu wameugua miaka 40 yuko kitandani, miaka 20 yuko kitandani, hafanyi lolote. Usifikiri yeye alipenda awe vile. Ukijilinganisha hivyo, ujue ni Mungu aliyekupa nguvu wewe za kupata hayo unayoyapata, ili alithibitisha agano lake kwako. Wenye kwenye mavuno, usijisahau utakapokuwa umevuna vizuri mazao yako, utakapokuwa umepata mali za kutosha ndani ya mwaka huu, ni mavuno umevuna. Yaani mwaka huu ukishafanikiwa vizuri, maana yake umevuna ndani ya mwaka huu. Iwe ni biashara umevuna kwenye biashara yako, iwe ni mifugo, iwe ni kilimo, iwe ni shamba, iwe ni mpunga, iwe ni mahindi, umevuna ndani ya mwaka huu. Ni mwaka wako wa mavuno. Umevuna nini unajua wewe, lakini umevuna. Sasa unapovuna, moyo wako usilewe, usijisahau, mkumbuke Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Kumkumbuka Bwana Mungu wako ni pamoja sasa na kumtolea sehemu ya yale mafanikio ambayo Mungu amekufanikisha. Soma Biblia katika kitabu cha Luka 13. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Luka 12 mstari wa 13. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Hivyo vitu ulivyo navyo visikuletee kiburi, bali vikufanye kuwa mnyenyekevu zaidi kwa Bwana, maana havina sehemu ya kukuongezea hata siku moja. Havina uwezo wa kukutetea wakati roho ya mauti inakuja kwako. Kwa unapopata vitu vingi, unapofanikiwa, vikufanye wewe kuwa mnyenyekevu zaidi, vikufanye wewe kushuka zaidi badala ya kujiinua. Ndio anasema jilindeni na choyo, jilindeni na choyo.
Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Ndipo anaanza kutolea habari ya mtu mmoja tajiri. Tusome mstari inayofuata pale. Anasema kuna mtu mmoja akalima mashamba yake vizuri na shamba lake likastawi vizuri. Alipostawi vizuri akaamua, akaona sasa atafanyeje? Anasema akaona ghala aliyokuwa nalo ni dogo, akasema nitalibomoa hili ghala, nitajenga ghala lingine kubwa zaidi, alafu nitaweka mazao yangu humo na vitu vyangu vyote nitaviweka humo, kisha nitaiambia nafsi yangu, kula, kunywa, ufanye nini? Ufurahi. Kula, kunywa, ufanye nini? Ufurahi. Na huku tulikosoma anasema utakapokula na kushiba na kufanikiwa katika mambo yako na mali zako zitakapoongezeka, anasema usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Na huyu anasema, Yesu anamwambia yule mtu akasema, kula, kunywa, ufurahi. Kula, kunywa, ufurahi. Lakini matokeo yake yakaweje? Anamwambia mpumbavu lewe. Mungu akamwambia yule mtu, mpumbavu wewe, usiku huu wanakuja kuchukua roho yako. Anasema ndivyo walivyo watu ambao wanajitajirisha, wasijitajirishe kwa Mungu. Alafu anasema vitu vyote hivyo ulivyojikusanya vitakuwa vya nani? Hayo maghala uliyoyakusanya, watakapokuja kuchukua roho yako, vitakuwa vya nani? Kuna kawimbo kamoja anaimbeje? Jibu lake lipo kwenye kawimbo fulani kale, anaimbeje? Mali yangu yote nijivunia yo, sitakwenda nayo, watachezea wengine. Bora angesema watatumia wengine mwe. Si angesema watatumia wengine. Lakini anasema watafanya nini? Watachezea wengine ambao hawakuhangaikia, hawakuwa na uchungu na mali hiyo, hawakuwa na jasho juu ya mali hiyo. Watachezea, hawana uchungu nayo, watanywea pombe, watahonga wanawake, watafanyia mambo yao ya anasa. Wewe uliyehangaika na kuumia kwa muda mrefu, wamechukua roho yako. Hivyo vyote vitakuwa vya nani? Watachezea wengine. Kwa kama kuna akili ya kutosha na ili Mungu akusaze, basi uwe wa faida kwa Mungu. Usiwe kama yule mjinga ufurahi wakati hujui hata siku mbili zijazo maisha yako yatakuwaje, utakuwa wapi? Kuna watu katika kanisa wao ni sala kwa Mungu, ni maombi tu. Mungu tunaomba nisaidie, niponye. Mungu ninaomba, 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 ninaomba. Lakini Mungu, yaani madai kwao yamekuwa mengi kwa Mungu kuliko wao kumpa Mungu. Wanadai zaidi wapate kutoka kwa Mungu, lakini sio wao kumpa nani? Mungu. Itafika siku Mungu atasema sala zako kweli zilifika mbinguni. Sala zako zilifanya nini? Zilifika, nilikuwa nazitunza, lakini hazina kitu. Mungu anapenda tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda tumtumikie kwa mali zetu, tumtumikie, tujitoe kwake. Na sio kwamba Mungu ana njaa sana, sio kwamba Mungu ameishiwa, lakini Mungu anachokitaka ni upendo wako kwake.
Na upendo wa kweli unadhihirika katika kutoa na kujitoa. Kutoa na kujitoa, tena bila kuchoka. Leo ni sikukuu ya mavuno. Upande gani? Kula, kunywa, ufurahi. Lakini anasema mpumbavu wewe, usiku huu wanataka roho, tolee Bwana. Weka magara, weka akiba, weka na kwa Mungu. Hatusemi utoe 100%, lakini toa kwa kadri ya moyo wako unavyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani nimewahi kuuliza swali, kwa umri wako wote wa Ukristo ulio nao, una umri wa Ukristo wa miaka mingi sana, kama Mungu leo angekuja angekwambia hivi, hiyo ni tathmini tu ya kawaida, angekuuliza hivi, sasa tunabadilishana, sadaka zote ulizotoa kwangu na kurudishia wewe, ndio uanze kuzitumia kwenye maisha yako, ndio uendeshee maisha yako, na vile vyote ulivyo navyo wewe na vichukua mimi. Ungefurahi, ungekasirika? Yaani mbadilishane sadaka ulizotumia, ulizotoa kwa Mungu miaka yote, akurudishie wewe, na vile vyote ulivyozalisha ulivyo navyo leo duniani hapa, Mungu achukue viwe vyake. Yaani mbadilishane. Unaona, ingekukata ingekulipa? Eh? Ingekukata eh? Kwa hiyo ungezichukia mwenyewe sadaka zako. Ndio maana yake, si ndio? Yaani sadaka ulizozitoa mwenyewe ungezichukia mwenyewe. Sasa. Ndio kipimo. Unamtoleaje Mungu wako? Una hazina kiasi gani kwa Mungu? Kiasi kwamba Mungu angekurudishia zile uanze kuzitumia kwenye maisha yako, ingekusaidia kusurvive kwenye maisha haya, ingekusaidia kufanikiwa, ingekusaidia kustawi. Unaona jinsi ambavyo tunawekeza zaidi kwenye maisha yetu, lakini tusijiwekeze kwa nani? Kwa Mungu. Wekeza kwa Mungu bila kuchoka. Maisha haya yanapita, lakini yako maisha ya milele. Mungu awabariki.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.